Na ndio maana katika yote Israeli walikuwa wanafanya, Mungu pamoja na kwamba walikuwa wanaenda wanakosea, wanaangamizwa, wanakosea, wanaingizwa kwenye mikono ya Wamidiani, wanakosea, wanapelekwa kwenye uhamisho. Lakini Mungu hata siku moja hakuwaacha wala hakutangua neno lake wala jina alilopatia taifa lake Israeli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Israeli walikuwa wanafanya mbali na makosa ya kibinadamu walikuwa wanafanya, lakini kuna vitu ambavyo Israeli walikuwa wanafanya wakimdhihirishia Mungu na kumthibitishia upendo wao kwake. Kwa hiyo katika yote walikuwa wanafanya, Musa akazuiliwa asiingie Kanaani kwa sababu tu alitambua makosa ya Israeli na yeye akajifanya kuwahukumu. Na Mungu akasema mimi sijawahukumu, na wahukumuje? Kwa hiyo ni kweli Israeli walikosa, lakini Mungu kwa sababu ya ule upendo ambao hawa wana wa Israeli walikuwa wanaudhirisha kwake Mungu hakuwaangamiza. Musa ndo akauawa. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba sadaka ya upendo ndio sadaka inayodumisha ile bond. Bond ni nini? Muunganiko. Inadumisha agano kati ya pande mbili. Kwamba hawa kwa sadaka zao, sasa tumesoma ni sehemu moja tu, lakini kwa sadaka zao ambazo walizokuwa wanamtolea Mungu za upendo, wachana na zile sheria zingine zote za kutoa, lakini zile za upendo Mungu alizithamini, na katika kuthamini huko ikawa ndio inadumisha sasa ile bond kati ya Mungu na taifa la Israeli. Na hiyo bond ipo, ni ya milele, sio kwamba inaisha, ni ya milele, kwa sababu kihistoria ni bond ipo tangu kuumba kwa ulimwengu, na hata tunapoondoka hapa duniani bado makabila yale 12 ndio geti zile 12 za kuingilia Yerusalemu, Kristo Yesu atakaporudi na kanisa kuja kutawala na kanisa. Kwa hiyo hilo hii sadaka zao za upendo zilidumisha ile bond ya umilele kati ya Israel na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapodumisha, tunaposema kwamba sadaka hii inadumisha umilele, sio kwamba basi wewe utakuwa hai milele yote. Ina maana ile bond inaendelea katika uzao wako. Haleluya. Nikisema hivyo ninajua nasema kitu gani. Wewe unaweza ukajiona kwamba ni kijana hujaoa, sijui hujaolewa, hujazaa. Mimi watoto wangu kuna baraka wanazozipokea, kuna vitu Mungu anafungua milango yao kwa sababu ya bond ambayo imejengwa na sadaka hii inayosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye haihitaji kwenda kwa Mungu kwenda kumwambia kumpigia kelele kwamba naomba hiki na kuna vitu ambavyo ukifanya sadaka ya upendo, maana yake ni kwamba unamuonyesha unavyompenda, na upendo unazungumza kwa sauti kubwa kuliko mambo mengine yote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ya upendo inadumisha bond kati ya mtu na Mungu ama kati ya mtu na mtu. Hata katika hali za kawaida, ukipewa zawadi ya maana sana, nawe utaitunza na hutamsahau aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambiaga siku moja kule nyuma nikapewaga zawadi ya gari. Wakati hizo 504 ilikuwa ndio zilikuwa gari ziko juu sana, kama vile mtu akikupa Harrier sasa hivi ama nini. Basi nikapewa ile, ilikuwa ni sadaka ya upendo. Mimi nilihesabu kama sadaka ya upendo kwangu kwa yule aliyenipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijaweza kuisahau mpaka leo nilivyoipokea ile sadaka. Na mimi naita sadaka kwa sababu nilipewa, kwa sababu nafundisha. Na Mungu naye sadaka yako ya upendo utakayompa, kwa sababu sadaka hiyo ya upendo inazungumza kwenye moyo, haizungumzi kwenye kiwango. Haleluya. Inazungumza kwenye utoaji wako wa moyoni na sio kwenye kiwango cha utoaji wako. Sadaka hiyo inaenda kufunga bond kati yako wewe na Mungu, ambapo hata adui anapotaka kuzuia njia zako za kufanikiwa, Mungu husimama kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba njia zako Mungu anaziruhusu ziweze kupita. Kwa sababu gani? Umekuwa mpenzi wake wa karibu kupitia upendo ambao unaoonyesha na kuudhirisha kwake katika matendo. Hatuna jinsi nyingine ya kuweza kudhihirisha upendo wetu ama katika kwa njia ya sadaka, upendo wetu kwa Mungu, ila kwa njia ya sadaka ya upendo. Kwa mfano, sadaka ya upendo sio lazima ulete pesa hapa kwenye kikapu. Sadaka ya upendo unaweza, kwa mfano, Biblia inatuambia kwamba siku hiyo Bwana Yesu atasema, aha, nilikuwa na njaa mkunipa chakula, nilikuwa mgonjwa hukuja kunitazama hospitali, nilikuwa na shida haukunisaidia, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ukisoma katika Mathayo 25 ipo. Sasa huko Vitu vya namna hiyo ndio vinadhihirisha upendo wako kwa Mungu kwa njia ya sadaka yako. Kwamba kuna watu ama kuna mtu anakuwa yuko kwenye uhitaji, na ule uhitaji wewe unao, na sio lazima aje akakuombe. Unaweza ukaona tu, ukatazama na ukaona na kwa sababu ya ule upendo wako kwa Mungu ukasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukafanya kitu kwa ajili yake. Mimi wakati nilipoanza kutoa sadaka za upendo, mimi nilianza na watoto. Mpaka leo mimi nawaambia mko huko. Hata na jana nilikuwa nawaambia, vitu ambavyo hamvai hawatupagi. Nawaambia wekeni kwenye mabox. Vinasafirishwa kutoka Ulaya vinakuja hapa. Naenda kuwapatia watu wasiojiweza. Watoto, wajane, wazee, hivyo. Watu kwa mazingira yao magumu, mabaya, tunawapelekea. Wakati hizo ilikuwa hata paka shule. Sasa tulisimama masuala ya shule wakati Magufuli alipoleta kusomesha watu bure. Nini standard 1 mpaka sijui form 4. Basi kwenye shule tukaondoka. Lakini kwenye sadaka ya upendo kuhusu watu, sasa hiyo ndio njia pia ya kumuonyesha Mungu kwamba anakupenda. Unamuonyesha unampenda kwa njia ya watu wake aliowaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakwambia kwamba haya kikapu cha sadaka hichi hapa, leta sadaka ya upendo. Hata siku moja utasikia nikisema ninakufundisha namna ya kutoa. Ukitaka kuiweka kwenye bahasha hapa iende kuwafanyia kazi, karibu. Ukitaka kupeleka wewe kama wewe, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka tushiriki pamoja, haya twende tufanye hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka ya upendo inajenga bond kati yako wewe na Mungu. Alafu mbali na kujenga bond, inajenga kuaminiwa. Kwa sababu Mungu anakuangalia kwamba wewe katika kile ulichonacho umedhihirishaje upendo wako kwake yeye, aidha kwa njia ya watu wengine ama kwa vyovyote vile, kwa njia ya kazi yake, huduma na nini, umedhihirishaje upendo wako kwake. Kwa hiyo pale ndio unajenga sasa msingi wa kuaminiwa na Mungu. Watu wanapiga kelele kwamba Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu anakuangalia. Anakuangalia hicho kidogo alichokupa. Wewe umeshaonyesha upendo gani kwake? Anasema huyu hichi kidogo tu yuko hivi, nikimpa zaidi usi atatoroka kabisa, kuliko aende jehanamu simpi. Wacha aendelee kulia. Na akilia sana na muondoa duniani ili asipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inajenga kuaminiwa kwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua kama amefanya hivi na vya kwake yeye. Hakuja kwangu kuniambia Mungu nipe nipeleke. Katika ile sehemu ndogo niliyombariki nayo mimi, ndio ameitumia ile ambayo ni ya kwake yeye, ameitumia akadhihirisha upendo wake kwangu mimi kwa njia ya watu wanaoishi hapo duniani. Huyu naweza nikamintrust, nikamthaminisha kwa kumdhamini na mali. Najua ataipeleka. Unaanza kushangaa milango inafunguka, milango inafunguka, milango inafunguka. Kwa sababu najua kwamba kama umeweza kutoa ya kwako wewe labda ukukula ili mwingine ale, hasa wacha akupe ya kwako ya kula na ya kupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa wewe ya kwako ya kula unakula peke yako, hutaki kula na Mungu. Mungu anakuangalia anasema sasa huyu mimi sijui nimfanye nini. Ndio maana unakuta kuna watu wanaomba, Biblia inatuambia kwamba tunaomba vibaya. Lakini ile kuomba vibaya inamaanisha ziko engo nyingi ambazo zinatusababisha sisi kuonekana kwamba tunaomba vibaya. Kwa hiyo sadaka ya upendo inajenga bond kati ya mtu na Mungu. Na ndio maana sadaka inajenga pia uaminifu. Ndio maana sadaka ya dhabihu ya Yesu ndio maana sadaka ya dhabihu ya Yesu kutolewa imeweka bond kati ya kanisa na Kristo kwa njia ya wokovu na ikazaa uzima wa milele kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sadaka ya upendo aliyotoa Kristo Yesu kwa kuacha enzi na mamlaka akaja akafa hapa duniani, nimeielezea. Imejenga bond katika wokovu ambao tuliopokea, bond ya umilele. Kwa hiyo unaingia katika wokovu una ahadi ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiyo inadhihirisha kwamba sadaka ya upendo inajenga bond. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ya upendo huzaa, huwa inazaa. Huwa inazaa. Sadaka ya upendo inazaa, kunazaliwa vitu vipya ndani ya mtu vya kimwili na vya kiroho, kwa sababu sadaka ya upendo inamfanya mtoaji na mpokeaji kuwa marafiki. Mimi niliyetoa na yeye aliyepokea Tunageuka tunakuwa marafiki kwa ajili ya kushirikishana. Yaani kwamba mimi nimekuwa, yeye amekuwa mshirika pamoja nami katika vilivyo vyangu. Kwa hiyo katika ushirika huo sasa unajenga urafiki kati yetu sisi watu wawili. Na urafiki huo sasa ndio sasa unaoweza kufanya huyu sasa mimi nilimpa na yeye basi ananipa. Sasa mimi kama nimemtolea Mungu sadaka yangu ya upendo, natazamia na mimi kupokea kutoka kwake. Sio kwamba nampa ili anipe, lakini kwa sababu urafiki umejengwa kati ya watu hawa wawili. Mimi siwezi kukaribisha uje ukale nyumbani kwangu kila siku na kukaribisha, na kuna siku utaona aibu. Unasema jamani acha na mimi nipike. Ha, huyu kila siku ananikaribisha kwake nikale. Ngoja na mimi nipike aje naye ale kwangu. Kwa hiyo inajenga, inatengeneza urafiki. Sasa akisha kukaribisha, ukishaenda kula kwake, mmekuwa marafiki. Unajua kwake, anajua kwako. Kwa hiyo mnashirikishana yale machache. Kwa hiyo pale wewe uliyetoa utapokea na yeye aliyepokea atatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo urafiki wenu unakuwa umejengwa katika mtazamo huu. Na huo ndio urafiki unaokuwepo kati yetu sisi na Mungu kupitia sadaka ya upendo. Yaani katika eneo la sadaka la upendo kuna vitu vinaachiliwa kwa ajili yangu. Nitapokea. Mimi ninapokuwa mtoaji nitapokea. Haleluya. Kwa hiyo katika sadaka hiyo ya kuteketezwa kuna vitu ambavyo wewe unapotoa utazamie maisha yako ya kimwili yatabadilika na maisha yako ya kiroho pia yatabadilika. Kwa sababu jinsi Mungu atakavyokuwa anaendelea kukujaza, anaendelea kukujaza ili uendelee kutoa. Kwa mfano, ameona unatoa, ameona sadaka upendo, sadaka upendo. Sasa atakuletea. Wewe ulikuwa unatoa hii moja. Atakuja sasa yeye atakupa mbili. Akishakupa hizi mbili, utaona anaanza kuelekeza wapi ziende. Kwa sasa anaanza kukufungua macho, kuonyesha wahitaji kwamba kuna uhitaji, ndio maana nimekupa. Mnashirikishana, unaenda. Atakupa tena. Kuna uhitaji tena kwengine. Hivyo hivyo. Wewe utajikuta kwamba masuala ya mwilini njia zako zinafunguka. Katika hiyo hiyo ambayo unaopewa, ndio hiyo hiyo na wewe unanawiri na kula katika hivyo. Haleluya. Haleluya. Nime experience hiyo na naishi katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naishi katika hiyo. Mimi naishi mpaka nafika mahali sielewi tena. Mimi mpaka nasema ningekuwa nafanya kazi, sidhani hata kama mshahara wangu mimi ningeugusa. Kwa sababu naishi kiasi ambacho nakuwa sielewi mwisho wa mwezi ni lini na mwanzo wa mwezi ni lini na katikati ya mwezi ni gani. Kwa nini? Kwa sababu milango iko wazi kwa ajili yangu. Na inakuwa wazi kwa sababu izikija tu, sasa hiyo napewa maelekezo, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta zinapita, lakini humo humo ndani na mimi ndo nakula, na mimi ndo navaa, na mimi ndo naneemeka, na mimi ndo napendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ya upendo inajenga huo ushirika wa urafiki kati yangu mimi mtoaji na yule aliyempokeaji. Haleluya. Tunahama hapo. Nafikiri tumeelewa katika sadaka ya upendo. Amina. Tuende katika sadaka ya kuteketezwa. Hizi sadaka zimejigawa katika mafungu. Tuangalie sadaka ya kuteketezwa alafu tumalizie hapo. Tutakuja kuangalia zingine tena. Sadaka ya kuteketezwa hiyo tuko kifungu D. Tulianza A nadhiri, B fungu la 10, C upendo na D kuteketezwa. Sadaka kuteketezwa ni sadaka ya mtu kujikabidhi kwake Mungu kwa sadaka yake hiyo. Kwa mfano, unatoa sadaka ya moyo wako kwa maana kile ambacho kwa maana ya kuutoa moyo wako. Yaani moyo wako, yani kwa maana kutoa moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio unakuwa shahidi wa kutoa hiyo sadaka kuteketezwa. Moyo wako unakuwa shahidi kwa sababu gani? Moyo wako unakuwa shahidi kwa sababu moyo wako unahusika ukiwa ndio sehemu ya kutoa. Moyo wako unakuwa shahidi wa hiyo sadaka unayoitoa ya kuteketeza kwa sababu moyo wako ndio unaohusika katika kuitoa hiyo sadaka kuteketeza. Moyo wako unahusikaje? Moyo wako unahusika kwa sababu katika kuitoa sadaka hiyo ya kuteketeza, moyo wako sasa sijui nitatumia Kiswahili gani. Moyo wako moyo unaumia. Sasa sikwambii kama mnavyoambiwaga huko kwamba toa ile sadaka ambayo moyo wako utaumia. Sikwambii hiyo sadaka hiyo. Mimi nasema kwamba moyo unahusika kwamba katika kile ambacho natakiwa kukitoa kama sadaka ya kuteketezwa ni kitu, si unaelewa maana kuteketezwa? Ni kitu ambacho kinaenda kuungua. Kuteketea si kitu kinaungua kinaisha. Kwa hiyo moyo unahusika kama sehemu. Kwa mfano, Nina pochi yangu hii naipenda sana, alafu namshikia Roho Mungu anasema toa hiyo pochi. Kwa hiyo moyo wangu utahusika katika kuitoa sadaka hii, kwa sababu hii inaenda kuteketea. Inaenda kuteketea kwa sababu haitarudi tena na sitaiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanarudia njiani. Anaangalia anasema niitoe. Moyo unasema hapana. Moyo unakataa kuhusika. Na moyo unapokataa kuhusika ni ngumu mtu kutoa sadaka kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu kutoa sadaka kuteketezwa. Na inapofika hapo sasa, sadaka hii inapofika mahali hapo kwamba moyo unakataa, ina maana kile ambacho kilichotakiwa kwenda kuteketea, whether umetaka ama hujataka, kitateketea kwa kutoa ama kwa kukataa kutoa. Kwamba ukikataa kutoa, mathala nasema pochi itaibiwa ama itaharibika hivyo. Haleluya. Kuna wakati fulani nilikuwa Moshi, nikapata vitenge viwili, kimoja nikakipenda sana kuliko chengine, nikasema nitashona hicho kimoja kwanza. Wakati nachukua napeleka kwa fundi, ngasikia kabisa nenda kampe mama mchungaji. Zamani moyo ukakataa kuhusika hichi ninachofundisha. Sasa hiyo ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Maanake sadaka ya kuteketezwa huwa inatamkiwa. Hata sijui nitaelezaje hapa. Inatamkiwa kwa sababu inatokana na, inaweza isitokane na moyo wako wewe kutaka, lakini kwa sababu unatakiwa kufanya hivyo, kwa hiyo moyo wewe sasa ni kuufanya moyo wako uhusike na kutaka kutoa. Kwa mfano, Yesu Kristo alitolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa kama dhabihu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Sio kwamba alikuwa ametaka kufanya hivyo. Ndio maana hata ilipofika wakati ambapo hali yake anaona kwamba anaenda kuingia kwenye mauti yale ya msalaba, akafika mahali akalia, akamwambia Mungu, Baba, ikiwezekana kikombe hichi ukaniepushe. Kwa sababu pale kulianza kuingia na nguvu ya mvutano. Mwili sasa unaangalia yale mauti ya msalaba, mwili unakataa. Sasa mwili unaona hapana. Moyo unafika mahali unaona uchungu katika yale anayoyaendea. Moyo una resist, unasema hapana, siendi. Moyo unakataa. Kwa hiyo ikabaki sasa Yesu atafute namna ambavyo Baba ataingilia kati. La sivyo, wakati ule hali ilikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika hali ya mwilini Yesu Kristo ni kama vile alikuwa amefika mahali pa kushindwa. Mwili unakataa. Kila akiangalia mauti ya msalaba anakataa, yani mwili unakataa na moyo unakataa kuhusika. Kwa sababu hata mimi kwa mfano nikichukua mkono unahusika, moto uko hapa. Nikachukua mkono kauweka kwenye moto. Mkono nimepeleka kwenye moto, lakini uchungu nitausikia kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu nitayasikia kwenye mkono, ila uchungu nitausikia kwenye, maana maumivu na uchungu ni vitu viwili tofauti. Maumivu nitayasikia katika ule mkono unaoteketea, moyo utakuwa unaumia kwa uchungu wa kile ambacho nafsi inakipitia kwa wakati huu, kwamba sasa nafsi yangu inapitia machungu ambaye yanatokana na mwili kuingia kwenye maumivu ya kuchomwa na moto. Sasa Yesu Kristo alikuwa anaiona hiyo, mwili unaanza kufili yale maumivu ya kuingia, ya kupanda pale msalabani, maumivu ya mauti, anaangalia nitakabilianaje na kifo. Kwa hiyo hiyo hali akaona hapa, hebu nikajaribu kwenda kuomba, yamkini Baba atanisikia. Lakini ndio akalia akasema ikiwezekana niondolee kikombe hichi. Lakini akasema hapana, sio kama mimi nipendavyo, bali wacha mapenzi yako yatimizwe. Sasa moyo wako unatakiwa uhusike na uwe shahidi katika sadaka ya kuteketezwa. Unakuwa shahidi kwa sababu gani? Yani moyo unashuhudia kile unachokitenda katika mwili, yani unapeana, unatoa, lakini moyo unashuhudia kwa sababu moyo ukitoa, kwa mkono ukitoa, kama moyo haujataka, haujakubali kuhusika, sadaka yako haijahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema kwamba sadaka hii inaambatana na moyo kuhusika kwa 100%, kwamba moyoni mwako uo umeridhia kwamba haki yako katika kuitoa sadaka hii inatokana na moyo. Sasa na wengi hapo ndio wanachukuliwa kapa, kwa sababu mimi nikikupa hii pochi yangu nikiwa nanungunika, nimeitupa, haitarudisha Majibu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo wangu haujahusika katika kutoa begi hilo. Na watu wengi wanafanya hivyo, wanatoa wakiwa wananungunika, wanatoa wakiwa wanalalamika. Sasa moyo ukishakuwa katika hali ya namna hiyo, ile sadaka inaitwa X, yaani haifai, haipokelewi, haipokelewi mbele za Mungu. Na moyo wako unakuwa ni shahidi wa hicho ambacho unachotoa, kwa sababu hautakiwi, yani hiyo ni ya pili, ya hautakiwi kutoa chenchi. Nimesema katika sadaka upendo, na katika sadaka kuteketezwa hautakiwi kutoa chenchi. Chenchi haina maana chenchi ya pesa tu. Hautakiwi kutoa chenchi hata kama ni ya nguo. Chenchi ya nguo ni ile nguo ambayo wewe kwako ushavaa, ushachoka nayo, huitaki tena. Hata ukimpa mbwa haitaki, wewe ndio unaenda kumpatia mtu. Hiyo ni chenchi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi kusema kwamba unaitoa hiyo kama sadaka ya kuteketezwa, kwamba unaipanda kwa mtu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho unachoweza wewe kukivaa, kile ambacho unachoweza kula, ndicho hicho unapaswa ukitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hicho unapaswa ukitoe. Sasa moyo sasa unakuwa shahidi katika hilo, kwa sababu moyo wako ndio unajua nini unachokipenda na nini usichokipenda. Kwamba hii mimi kwangu nishaona kwamba ni tambara la kudekia. Sasa haiwezi, moyo wangu unatambua hivyo. Kwa hiyo mkono wangu unapobeba nguo ile nikampa mtu akavae, moyo wangu unakuwa haujahusika na haujasimama kama shahidi katika hilo, hata nihesabiwe haki katika sadaka hiyo ya kuteketezwa. Kwa maana ya kwamba katika kutoa kilicho kamili, yani moyo unahusika katika mimi kutoa kilicho kamili na sio change, ili niweze kupeleka kikateketezwe kile ambacho ni bora kwangu. Kama Mungu hakutoa malaika, kwamba malaika ni viumbe wa mbinguni, ni watendakazi wa mbinguni, lakini Mungu aliiangalia thamani ya mwanadamu katika ile malighafi ya kumuumba mwanadamu, akaona kwamba siwezi tuma malaika, nitatoka mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aliangalia ile thamani yetu, ndipo sasa akatoa kilicho kamilifu, akaondoka yeye kama yeye mzima mzima, ndipo akaja akajitoa kama sadaka. Kwa hiyo tunapozungumzia sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kimesimama katika ubora unaolingana na Mungu, kama jinsi ambavyo Mungu alivyotoa sadaka kuteketezwa Yesu Kristo, ambaye ni sadaka ilisimama katika ubora katika uumbaji wake mwanadamu, yani Mungu alivyomuumba mwanadamu. Na Mungu alihesabu ubora wa mwanadamu kupitia ile pumzi ambayo Mungu aliweka ndani yetu, ikasababisha sisi tukawa na uungu ndani yetu. Sasa huo ndio ubora ambaye tulio nao, ndio uliobeba thamani yetu mpaka Mungu anatuthamini na kuturejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka hiyo ya kuteketezwa inatakiwa ibebe ubora, ama ibebe ubora wa thamani ya yule ambaye unayempelekea. Kwa sababu wakati ambapo Israel walitoka, nimalizie na hili. Nimalizie na hili. Wakati Israel walikuwa wanatoka kutoka Misri, Farao alikuwa anawazuilia kwenda na wanyama, yani wakati wanaondoka sasa, wanatakiwa kuondoka, Farao aliwazuia. Hakuwazuia watu wasiende. Maanake Israel walikuwa wanahesabiwa wanaume, wanawake walikuwa wahesabiwi na watoto. Farao akawaambia msiende na watoto na msiende na wake zenu na msiende na wanyama wenu, nendeni nyinyi peke yenu. Musa akasema hatutaki. Mtatuzuiliaje wanyama wetu na sisi tunataka kwenda kumtolea Mungu sadaka kuteketezwa? Kwa hiyo tunataka tuondoke na vitu vyetu. Kwa hiyo tukimwangalia, ngoja tusome kwanza alafu nielezee nimalizie. Ukisoma katika Kutoka sura ya 10, kama utaandika Kutoka sura ya 10, na tulikubaliana tu tunakuja na vitabu, lakini naona watu mnaniangalia tu, hakuna anayeandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Tutamaliza hili somo alafu tutaanza kuulizana maswali kwanza tulivyoanza. Nataka nione kumbukumbu zetu zinafanya kazi vipi. Tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nikisema hivyo sasa ndio watu watatoroka. Siku hiyo hakuna mtu atakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10 Kutoka mstari ule wa 22. Biblia inasema 22 uko wapi? Aha. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala Hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3, lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao waende pamoja na. Hii sasa mara ya pili, wakati ameshawaruhusu waende na familia. Maana mara ya kwanza aliwakatalia wasiende na familia na wasiende na wanyama. Musa akakataa, ndio akawapa ruhusa sasa waende na watoto wao na familia zao, lakini akawaambia wanyama wasiende nao. Musa akasema, ni lazima utupe mkononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ili kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona jinsi ambavyo Farao alikuwa anawakatalia. Alianza kuwazuia wao wote, baadaye mapigo yalipoanza akazuia familia, akamwambia haya nendeni nyinyi. Haya, baadaye akawaachilia familia, sasa akawazuia wanyama. Lakini katika kuzuia kote huko Musa hakuruhusu Farao aweze kuwazuia, kwa sababu kila kitu walichokuwa nacho kilikuwa na thamani mbele za Mungu. Kwamba ninaibeba hii sura ya Misri ya Farao kuzuia wa familia, yani wake na watoto, na kuzuia na wanyama, kwamba mwanadamu tunafahamu kabisa kwamba ana mwili, ana nafsi, ana roho. Kwa hiyo mtu anamwambia, shetani anamwambia mtu, haya we imba tu, we omba tu, wacha roho yako endelee kuomba, lakini nafsi yako haitamtumikia Mungu. Mwili wako hautamtumikia Mungu, hautatenda matendo ya Mungu. Sasa ndicho ambacho kwa kinafanyika kwa hawa, ambao kilichokuwa kinafanyika katika taifa la Israel ni mfano kwetu sisi kanisa leo, kwamba sasa Musa akapiga kelele, akapiga kelele, akaambiwa haya nendeni na watoto wenu na wake zenu, lakini ng'ombe zenu msiende nao. Kwa nini? Kwa sababu familia zao sasa ni mwili, kwa sababu ni kiunganisho cha wanaume na wanawake na watoto kwa maana ya mwili. Lakini sasa maongeo yao, yani mali zao ni sehemu ya nafsi, ni sehemu ya nafsi, kwa sababu mali zimegusa kwenye nafsi ya mtu. Ndio maana hata yule mtu alipokuwa tajiri anamwambia Yesu habari za kwenda mbinguni, Yesu akamwambia kauze mali, huyo akaenda zake, akakataa, akaenda zake, kwa sababu nafsi inagusa, mali inagusa nafsi. Sasa Musa aliona uthamani wa mali zao katika kwenda nazo zote, kwa sababu alitaka awe mkamilifu katika safari hiyo wanaokwenda kumtumikia Mungu, hizo siku tatu walizokuwa anasema kwenda kule porini kwenda kumtumikia Mungu, kwamba hatutaki kuacha kitu chochote nyuma, kwa sababu tutakapofika pale yamkini nitatakiwa kutoa kitu fulani kama sadaka kuteketezwa, na mimi nitakuwa sina. Kwa hiyo Musa akasema hapana, lazima tuondoke na kila kitu, hakuna kitu kitabaki nyuma. Na ndio mwisho Farao akawaruhusu wakaondoka na wanyama na kila kitu chao, kama hapo alipomwambia kwamba hakuna kwato itakayobaki hapo, kwa maana kwamba hakuna hata kitu kimoja kitakachobaki hapo. Hasa wewe ambaye tuliokoka sisi leo tunaruhusu shetani atuachilie roho zetu tuimbe, tuabudu, tusali, lakini nafsi yako kwenye uthamani wa kuitoa kwa Mungu shetani anakuzuilia na umenyamaza, na umenyamaza. Kwako huoni thamani yoyote, huoni uzito wowote kwenye hii sadaka ya kuteketezwa. Simalizi, tutakuja kuimalizia Jumapili, maana na kipengele kirefu sana cha kuzungumza na sitaki kusema haraka haraka. Ndani ya moyo wa mwanadamu aliyeokoka, yeye anajua tu mimi nitaenda kanisani, naenda kanisani, nikifika pale mimi nitaabudu, nitaomba, nitafanya kila kitu. Ibada yako inakamilika wewe umekuja, yani hata kama sio kwamba ni wakati wa kanisa, lakini ibada yako na Mungu, kwa sababu ibada sio kuja kanisani, ibada ni endelevu, inakaa ndani ya mtu. Ibada yako inatimilika wakati ambapo umekubali kuruhusu sadaka ya kuteketezwa iende kwa Mungu. Na sadaka ya kuteketezwa imejifunga katika maeneo mengi. Sasa sitasema, nitakuja kusema wakati huo kwa sababu itanigharimu kuweza kuelezea. Lakini ninachotaka kukuacha nacho leo, nataka kukuacha na hiki. Kakague moyo wako, kakague nafsi yako, kakague na mwili wako, kagua na roho yako. Ni kitu gani ama ni katika eneo gani ambalo shetani amekukamata nalo na kukuzuia?
Usiende nalo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende nacho mbele za Mungu. Yaani kwamba anakuruhusu nenda, nenda kuabudu, nenda. Lakini kuna vitu ama kuna maeneo ambayo yeye amekuzuilia nayo usiende nayo mbele za Mungu. Ambayo mbele za Mungu ndio inahesabika kama sadaka ya kuteketezwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako ndio sadaka yako ya kuteketezwa kama mtu mbele za Mungu. Na wakati unaposhindwa kuitoa nafsi yako, kabla hujafikiria hata kutoa haya mambo mengine nayosema mambo ya begi na nini, natoa mfano. Nafsi yako kama huwezi kuitoa kwa Mungu, hujatoa sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Kwa hiyo kakae ujikague wewe mwenyewe uangalie kwamba ni kitu gani, kwa nini shetani ananiruhusu mimi naenda kanisani, lakini nafsi yangu ameendelea kuishikilia nyuma. Nafsi yangu haiwezi kwenda na Mungu. Hata nikitaka kwenda na Mungu haiwezi, kwa sababu imeshikiliwa kule nyuma. Ili basi tuje tukafanya maombi Jumapili tuweze kuzifungua nafsi zetu. Kwa sababu kabla ya kutoa mali kama mali kama sadaka kuteketezwa, nafsi yangu kwanza inatakiwa itoke iende mbele za Mungu kama sadaka kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi yako siku utajua kwamba siku nafsi yako itatoka iende mbele za Mungu kama sadaka kuteketezwa, ni siku ambayo utakapoiona thamani ya Mungu katika maisha yako. Utakapoweka mambo yako kwenye hii nini mizani, na ukaweka na Mungu kwenye mizani, utaona mizani ya upande wa Mungu imepanda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kakague wewe mwenyewe uone nafsi yako imeshikwa, kwa sababu katika ule utatu wa mwanadamu wa mwili, nafsi na roho, nafsi ndiyo sadaka ya kuteketezwa. Tutakuja kuiangalia kwa urefu tukiimalizia Jumapili. Kwa hiyo kaiangalie, ndio maana naizungumzia hiyo nafsi kwamba kaiangalie nafsi yako imeshikiliwa wapi. Kaiangalie nafsi yako imeshikiliwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Musa alipiga kelele kwa ajili ya Israeli akasema hakuna kitu kitabaki hapa, hata kwato hakitabaki mahali hapa. Unatuambiaje tuende sisi alafu kisha wanyama zetu wabaki? Tutamtolea Mungu nini? Kwa sababu shetani anajua kabisa mkono wangu ukichukua ukatoa, nafsi yangu kabla haijaambatana na vile vitu ni sufuri. Kwa nini? Kwa sababu moyo uko kwenye nafsi. Moyo ni kitendia kazi cha nafsi. Na kama moyo ni kitendia kazi cha nafsi, moyo ndio shahidi wa roho yangu kwamba iko mbele za Mungu sawa sawa ama la. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafikiri tunahitaji kumwambia tu Bwana sasa leo atuchunguze tu. Roho ya Mungu atukague. Hiyo ndo nafasi tutabaki nayo leo.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Yesu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Zaburi ya 139 inasema mstari wa 22 na 23, E Mungu, unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Yes.
Utaenda mbele za Mungu ukimwambia Mungu akuchunguze, kwa sababu moyo umekaa ndani, wewe huwezi kuuona wala ukaujua. Ndio maana ukaitwa kwamba ni moyo una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa mauti.
Yeah.
Sasa tunataka kwamba mioyo yetu iambatane na sadaka zetu za kuteketezwa, mioyo yetu iambatane na sadaka zetu za upendo na sadaka zingine zote. Lakini sasa pasipo kumruhusu yeye akauchunguza huo moyo kwa njia hiyo na kwa jinsi hiyo, kwa ajili ya sadaka hizo, tutaendelea kumkosea katika njia hizo bila sisi kujua. Kwa hiyo hebu mwambie Bwana kwamba unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue na mawazo yangu. Nawaza nini kuhusu kukutolea wewe? Kile napofika katika kukutolea nawaza nini? Je, ninakuweka katika thamani gani? Kwa sababu kumweka katika thamani, yani kumweka Mungu katika thamani ndio uweze kumtolea sadaka ya upendo iliyofanana na thamani yake, ama kuitoa sadaka ya kuteketezwa iliyosimama ama iliyosimama katika nafasi ya thamani yake. Ina maana kwamba mawazo yako lazima pia yaambatane katika utoaji huo, kwamba jinsi unamwazia Mungu. Mwambie Bwana akakague huo moyo au kague na mawazo yako, aone sasa kuna nini huko ndani kuhusiana na yeye.
Je, kinywa kinapokiri kwa ajili ya Mungu, kinywa kinachokiri kumpenda Mungu, je, kinaambatana na moyo? Inaambatana na mawazo ya moyo wako? Inaambatana na nia ya moyo wako? Nenda mbele za Mungu. Unajijua na yeye anakujua.
Bwana Yesu, naomba kanichunguze moyo wangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu.
Ninakuja mbele zako Bwana, nikinyenyekea mbele zako Bwana.
Watoto wako tunakiri mbele zako kwamba mioyo yetu imekuwa ikigafilika siku zote.
Tunatubu Bwana kwamba mioyo tumekukosea Bwana.
Tunapotembea katika njia zetu, mara nyingi tumekuwa tukisema yale ambayo yasiyo ndani ya mioyo yetu.
Tumekuwa tumekukosea katika njia zetu Bwana. Tumekuwa Bwana tukiongea yasiyostahili Bwana.
Mawazo ya mioyo yetu yamekuwa yakijigafilisha na maneno ya kinywa chetu.
Tumekuwa tukiwaza yasiyofaa mbele zako Bwana.
Vinywa vyetu vimekuwa vikikiri ukuu wako na thamani yako ilivyo kuu katika maisha yetu.
Tumekuwa tukiwaza maovu mbele zako Bwana. Lakini Bwana, jioni ya leo tunasogea mezani kwako Bwana.
Lakini tunapofika katika utendaji, mioyo yetu inakamata, mikono yetu inakamata katika utendaji wetu ili tushindwe kuweza kukutendea.
Tunasogea mbele zako Jehova. Tunasogea miguuni pako Bwana. Tunaomba ukatuguse Bwana.
Na ndio maana mara nyingi nafsi zetu zimeshikwa zikirudishwa nyuma.
Jehova tuguse Bwana. Jehova tuguse Bwana.
Roho zetu zi radhi, lakini nafsi zetu zinakataa, zinashindwa kwa sababu moyo unakuwa hauko tayari.
Jehova Bwana, tunaomba ukaiguse mioyo yangu. Gusa moyo wangu Bwana, kwa sababu moyo Bwana umekuacha.
Moyo wangu Baba, naomba ukauchunguze leo.
Moyo wangu umekaa mbali na wewe.
Natamani nikakae katika njia zako, nikakutolee Bwana sadaka zako ambazo
Moyo wangu umekukaa mbali na wewe Bwana. Moyo wangu umewaza yasiyofaa Bwana. Moyo wangu umekuwa ni mgumu Bwana.
zinanena uhai wa sadaka hiyo mbele zako, katika ule ubora na uthamani wako ambaye Bwana uko ndani ya moyo wangu.
Lakini jioni ya leo Bwana, naomba ukachunguze moyo wangu, ukaurudie moyo wangu Bwana, ukauchunguze, ukatengeneze moyo wangu kwa upya Bwana.
Najua kwamba wewe ni Mungu mwenye, najua wewe ni Mungu uliye mkuu, najua wewe ni Mungu uliyetukuka.
Tengeza moyo wangu, ukautengeneze Bwana, ukaufinyange Bwana, ukaniguse Bwana.
Natamani moyo wangu uweze kuambatana nami katika sadaka nitakazokuwa nazitoa mbele zako.
Moyo Bwana ukashikamane na mimi katika kile ambacho nitakuwa nikutolea wewe, katika sadaka ambazo nitakuwa nakutolea Bwana, katika utumishi wangu, katika kukuishia wewe Bwana.
Bwana Yesu, naomba moyo wangu huu ukaukague na kuutengeneza ili uweze kukubali kuambatana, ukubali kuwa shahidi katika utoaji wangu mbele zako. Chochote ambacho Bwana unachokipenda kutoka kwangu, umependa nafsi yangu ikutumikie, moyo wangu uridhie, moyo wangu kubali kutembea katika hilo, hiyo kama sadaka ya kuteketezwa Bwana uliokubali, nikasimame katika nafasi hiyo.
Endelea kuonekana katika maisha yetu. Yes. Yes Lord. Bwana, moyo wangu kakuishie wewe, nafsi yangu kakuishie wewe, moyo wangu kakuishie wewe Ebeneza, ukanikuishie wewe Bwana, ukanionekanie mtakatifu, ukanionekanie Bwana, ukanionekanie Ebeneza, ukanionekanie Jehova, ukanionekanie Mtakatifu.
Moyo wangu sikae katika manunguniko, bali moyo wangu ukatembee katika furaha, katika kutimiza haya, ukishuhudia yale matendo makuu ambayo Bwana ukitenda kupitia mimi. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa, naiweka wakfu mikononi mwako.
Ee Bwana, nafsi yangu nikabidhi mwako, ninajikabidhi kwako Bwana, na ukaonekana Bwana, na ukanionekanie Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Bwana ukanionekanie, ukanionekanie Bwana, ukanionekanie Bwana, ukanionekanie Bwana.
Mioyo yetu Baba, natamani tuone uweza wako katika maisha yetu, katika kipengele hichi cha utoaji. Tunatamani kukutolea sadaka zetu za upendo, tunatamani kutolea sadaka zetu za upendo ili tuweze kudumisha ule ushirika kati yangu ama kati yetu sisi na wewe. Lakini Mungu wangu na Baba yangu, tunakwama na tunashindwa. Naomba Bwana Yesu, tunapojiachilia mikononi mwako, tunaomba ukatuwezeshe Mfalme, ukatuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana.
Ee Bwana,
Umba kitu kipya ndani ya mioyo yetu, umba kitu kipya ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tutakapokuwa tunakutolea sadaka za upendo, tukatoe kwa moyo, tukatoe kwa moyo, tukatoe tukijua tunamtolea nani, tukathamini Baba uthamani wako katika kutoa kwetu.
tengeneza kitu kipya Bwana, fanya jambo jipya ndani ya moyo wangu, fanya jambo jipya Bwana ndani ya moyo wangu Bwana. Hata nitakapokuwa nikutolea Bwana, basi nikutolee kwa moyo Bwana.
Bwana Yesu, tusitoe kile ambacho kilichobaki, tusitoe leftovers, tusitoe hivyo Bwana, bali tutoe kilicho cha thamani, kama jinsi Bwana ulivyotuthaminisha, ukaacha enzi na mamlaka wewe mwenyewe, ukashuka kuja kutukomboa.
Ndiyo Bwana, ukanionekanie Ee Jehova, ukanionekanie Jehova. Ndiyo, ukanisaidie Bwana kuendea katika ukanisaidie Bwana kutolea kwa uaminifu, ukanisaidie moyo wangu kuenda katika njia sahihi, ukanisaidie moyo wangu kutolea katika ipasavyo Bwana.
Tupe Baba, tuwezeshe kusimama. Tunajua sisi ni wanadamu na tu dhaifu, mara tunaanguka, lakini Bwana ulisema mwenye haki wako atakapoanguka hata mara saba, Bwana atasimama tena.
Moyo wangu ukashikamane na fahamu zangu na mwili wangu ukashikamane na sadaka ambazo nataka kutolea jioni ya leo Bwana.
Twajiweka wakfu mikononi mwako, tuomba mkono wako endelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Tunajiachilia kwako Jehova, ukaendelee kutugusa na ukaendelee kutushikilia Bwana, ukaendelee kutupigania na kutusaidia Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunajitiisha chini ya mamlaka yako Bwana. Kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, naomba ukawezeshe Baba, ukawezeshe Bwana kusimama katika eneo hili kwa uaminifu mbele zako, wakiijua thamani yako Bwana, tukiijua thamani yako katika maisha yetu, thamani yako ambaye Baba ilibeba uhai wako kwa ajili ya kutuweka sisi na kutusimamisha sisi ili kuurithi ufalme wa milele.
Ndiyo Bwana, Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tunakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa uwezo wako wa pekee na ajabu.
katika jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Hebu weka mkono kifuani, tuseme maneno ya ukiri kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu unaujua jinsi ulivyo.
Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu naujua jinsi ulivyo.
Bwana Yesu, nauleta mbele zako, ninakusihi ukaukague na ukanipe nafasi ya kutengenezwa tena katika eneo la utoaji.
Bwana Yesu, naweta mbele zako, ninakusihi ukakague na ukanipe nafasi ya kutengenezwa tena katika eneo la utoaji.
Ninaujua udhaifu wangu, naomba Bwana Yesu ukanisaidie kuweza kusimama na kutenda vema katika eneo hilo.
Naujua udhaifu wangu, naomba Bwana Yesu ukanisaidie kuweza kusimama na kutenda vyema katika eneo hilo.
Nakusihi Bwana Yesu, rehema zako zikawe juu yangu, zikaniwezeshe kutoa kwa uaminifu, kwa kutambua thamani yako katika maisha yangu, kwa kutambua ukuu wako kama jinsi ulivyo Mungu, kwa uweza wako najiweka wakfu mikononi.
Nakusihi Bwana Yesu, rehema zako zikawe juu yangu, Ukaniwezeshe kutoa kwa uaminifu, kwa kutambua thamani yako katika maisha yangu, kwa kutambua ukuu wako kama ulivyo, kwa uwezo wako najiweka wakfu mikononi mwako.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuweza kusimama katika hili kwa uaminifu wote, ili nisiwe na hatia mbele za Mungu wangu, bali siku zote za kuishi kwa hapa duniani nikaishi kwa ajili ya kumfurahia Mungu katika matendo yangu, kupokea kwangu na kushiriki kwangu katika yale yanayonibariki.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuweza kusoma katika hili kwa uaminifu wote, ili nisiwe na hatia mbele za Mungu wangu, bali siku zote za kuishi kwangu hapa duniani nikaishi kwa ajili ya kumfurahia Mungu katika matendo yangu, kupokea kwangu na kushiriki kwangu katika yale yanayonibariki.
Katika jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako, na wote tuseme amen.
Katika jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako. Amen.
Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako naporudisha kipindi.
Asante Bwana Yesu kwa sababu umenifungua.
Asante Mungu wangu na Baba yangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako tukikushukuru kwa ajili ya upendo wako wa pekee ambayo Bwana umesema nasi.
Asante kwa sababu umeonekania. Asante kwa sababu nimeona neema yako. Na asante kwa sababu Bwana umeweza kubadilisha. Na asante kwa sababu umetengeneza mioyo yetu katika jina la Yesu.
Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa matendo yako makuu ambayo Bwana umejidhihirisha katika maisha yetu siku ya leo.
Katika jina la Yesu. Ni mwisho sasa wa ibada yetu, tukailisha ibada yetu. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante kwa sababu wewe unatupenda kila saa, kila dakika, kila sekunde. Asante kwa sababu ulikuwa nasi katika ibada ya siku ya leo. Asante kwa sababu umesema na sisi kuhusu mioyo yetu kutolea sadaka iliyo kamili mbele zako. Asante kwa ajili ya mtumishi ambaye umemtumia. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amepokea. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imesikia jioni ya leo. Bwana Yesu, hiki ambacho tumejifunza basi kikazae matunda ndani ya mioyo yetu, na hatimaye Bwana ukaje kuona matunda yake siku ile ambayo utakuwa umefika ya kulichukua kanisa lako. Bwana Yesu, ninamkabidhi kila mmoja mmoja mikononi mwako tunapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani mwetu. Naomba ukatangulia kila mmoja mmoja, wakaikute amani yako ikitawala majumbani mwao. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Twende na amani ya Bwana. Awabariki.